Umeshawahi kuwa na rafiki mlalamikaji wewe? Rafiki yule ambaye ni kulalamika asubuhi mpaka jioni, analalamika Jumatatu, Jumapili, tarehe 1 mpaka tarehe 30, Januari mpaka Disemba. Huwaga wanachosha sana watu wa namna hii. Lakini anaweza akawa sasa mwenzi wako uko naye ndani, anaweza akawa bosi wako au colleague pale uko naye ofisini. Walalamikaji wananyonya nguvu za watu wengi sana. Sasa kuna namna hawa watu wanatakiwa washughulike nao, kwa sababu walalamikaji wengi imekuwa ni tabia yao, na hasara kubwa mara nyingi sio tu ile inatokea kwao, lakini inatokea kwa wale ambao wako karibu na wao wanapokuwa wanaendelea kulalamika. Kuna mambo manne unaweza ukayafanya unapogundua kwamba huyu jamaa ni mlalamikaji sana. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kujua ni kwamba usitumie muda mwingi sana kuwahurumia. Unajua walalamikaji mbolea yao au mafuta yao kama ingekuwa gari ni kuhurumiwa. Yaani anapolalamika alafu ukaonyesha kwamba unamhurumia sana, ndo anazidi kulalamika. Ushakutana na watu namna hiyo, yani ukijaribu kuonyesha sympathy, yani ndo anazidi kulalamika kwa sababu kwake ni tabia. Sasa kama unataka kuwasaidia, njia mojawapo ni kutokuwaonyesha au kutokutumia muda mwingi sana kuwahurumia. Sisemi kwamba usihurumie kabisa, lakini jitahidi kupunguza ile hali ya kuwahurumia kwa muda mrefu, kwa sababu kadiri unavyoendelea kuwahurumia ndivyo ndio chakula chao wanachokitafuta. Kwa kesho watataka tena kuja walalamike ili wahurumie. Kwa hiyo watamlalamikia mtu fulani, watamlalamikia mtu fulani, kwa sababu wao wana enjoy ile hali ya kuhurumiwa kila wakati. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya, ambalo la muhimu sana, wape ushauri wa haraka. Yaani mtu anapokuja kulalamika, usiungane katika kulalamika kwake. Usitaki kujua sana details za kutosheleza, kwa sababu walalamikaji sifa moja hapo ni kwamba kitu kinaweza kana kidogo ambacho anaweza akakielezea kwa dakika 5 au akaelezea kwa dakika 10 na kikaeleweka. Lakini kwa sababu ni mlalamishi, anaweza akachukua nusu saa kuelezea kitu hicho. Ukishagundua umeshaelewa anachokisema, badala ya kuendelea kuchimba na kuchimba, unachotakiwa kufanya, fanya haraka, wape ushauri kwamba sasa mimi nafikiri bana nimekuelewa, lakini nafikiri hiki hiki hiki. Wengi walalamikaji hawapendagi solution. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kuwaondoa katika mazungumzo. Ukianza kutoa solution, wataona kama vile hauwajali sana, wataondoka. Na wakiondoka, hiyo ni faida yako pia. Au wataacha kulalamika. Kwa wakiacha kulalamika, hiyo ndio faida yako pia. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia ni kwamba usijaribu kutatua tatizo lao kama wao hawataki. Walalamikaji wengi sana, kama nilivyosema, furaha yao sio kupata suluhisho la tatizo walilonalo. Furaha yao kubwa ni kupata sympathy, ni kutaka kuonekana kwamba wao wako sahihi, kutaka kuonekana wameonewa, kutaka kuonekana kwamba wametendewa vibaya. Sasa kama unajaribu kuwapatia suluhisho kama hapo tulivyosema, kuwapa ushauri, lakini ukagundua hawataki, usijaribu kutatua tatizo lao, waache, kwa sababu mara nyingi wanapokuja wanakuwa kama vile sicho kitu wanachokitafuta kutoka kwako. Kwa hiyo ukigundua kwamba hicho kitu hakihitaji, usijaribu kutatua tatizo lao, wewe waache, kwa sababu walalamikaji wengi sana wanapenda kuendelea kulalamika, na wasipokuwa na tatizo hawawezi kulalamika. Kwa hiyo wanapenda lile tatizo liendelee kuwepo ili waendelee kulalamika. Jambo la nne na la mwisho, kubaliana na wanachotaka kama hawataki kusikia. Hii ni njia ngumu, lakini ni njia nzuri ya kukusaidia wewe na kuwasaidia walalamikaji ambao wanakuzunguka. Kwa sababu mara nyingi wanapokuja wanakuja na majibu yao. Utakapojaribu kuwashauri, utakapojaribu kwa njia mbadala, hiki kinawezekana. Yeye hata kusema lakini hamna bana, mimi nafikiri ushakutana na wale watu ambao wanakuja kukuomba ushauri, unawapa ushauri lakini hawataki ushauri wao wako, wanachukua ushauri wao wenyewe ambao wangeweza kujishauri bila kuja kukuomba ushauri. Hao ndio ambao nawazungumzia. Kwa kuna watu wa namna hiyo watakuja kwako, wanakulalamikia kitu fulani, unajua mtu fulani yuko hivi, jambo fulani liko hivi, unasikiliza, unaambia sasa mimi naomba nikushauri. Ukimshauri unasema sio hivyo bana, anataka kile ambacho yeye anakiamini. Sasa ukishagundua hivyo, tunasema usipoteze muda. Waache wakubaliane au kubaliana nao kwa ushauri. Kwa nini? Wakienda kufanyia kazi, kama utataka kufanya kazi utafeli. Ukifeli watakumbuka ulichowashauri au watarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu katika hiyo point ni ngumu sana kumshauri mtu ambaye tayari ameshaamua kitu ambacho anataka kukifanya. Sijajua wewe katika mazingira yako, kazini, kwenye mahusiano, kwenye biashara au popote pale, umeshawahi kukutana na walalamikaji? Hebu niambie, niandikie hapo chini kwenye comment, kuna athari gani umeziona unapozunguka na watu ambao wanalalamika? Unaye yeyote ambaye analalamika? Niandikie kwenye comment na mimi nitazidi kufuatilia tujifunze zaidi. See you at the top.